Baada ya kuhojiwa kwa siku mbili mfululizo katika kituo cha polisi Morogoro, mbunge wa Tarime vijijini kupitia Chadema John Heche Novemba 21 ameachiwa kwa dhamana hadi Desemba 4 atakapotakiwa kuripoti. Heche amedhaminiwa na Dr. Marcus Albanus majira ya saa 8 mchana baada ya kuhojiwa juu ya tuhuma zinazomkabili ambazo ni kufanya mkutano wa hadhara wilayani Kilombero kinyume cha sheria. Dr. Marcus Albanus anaelezea namna alivyomdhamini mbunge Heche.
Mimi ni muumini wa uhuru na haki, ikiwa ni moja ya nyenzo muhimu ya kupambana na umaskini duniani. Na moja kati ya kitu ambacho tangu jana tulipompokea Mheshimiwa Heche na kukutana na maafisa wa polisi, tumeweza kuwashawishi, kuwaelimisha na kuwaeleza ni haki ya Mheshimiwa mbunge yeyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya mkutano, kuhutubia na kuhudhuria shughuli ya kisiasa katika eneo lolote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na labda niseme kwamba huenda kwa uelewa huo tuliowapatia ndio kilichoahirisha hata kikao ambacho leo ilipaswa kufanyika, tukikutana na kamati inayoundwa na vyombo kadhaa vya dola wakiwemo TAKUKURU, TRA, polisi, mgambo, uhamiaji na wengine. Na labda baada ya kuelewa hivyo ndio maana polisi wakaona hakuna namna bali kumwachilia Mheshimiwa mbunge mpaka pale watakapojipanga tena. Ombi langu kwa wananchi wengine wote wafahamu kwamba uhuru ni jambo muhimu sana na viongozi wasiliwekee mipaka. Tuendelee kulipigania ili tuwe huru, tupashane habari, tushirikishane na tushiriki katika shughuli za kisiasa na kwa maendeleo.
Hapa mimi nafikiri kingeangaliwa kosa kwenye yale unayozungumza, lakini kwamba umeenda kwenye mkutano umezungumza, hilo mimi sioni ni kosa, na halipo kwenye sheria za nchi hii, halipo kwenye katiba, halipo popote. Kwa nafikiri ni kupotezeana muda na ni kujaribu kutisha watu, hasa sisi viongozi wa vyama vya upinzani na wabunge wa CCM wanafanya mikutano tena jointly kabisa. Geita walifanya mkutano, wabunge wengi tu wa CCM Geita mjini pale, Nyang'hwale walifanya, na maeneo mengine mengi ya nchi wanafanya. Lakini sasa sisi tukifanya ni offense. Kwa mimi nafikiri ni kupotezeana muda na ni kuharibu rasilimali, ni kuzuia muda wangu ambao ningeenda kuonana na wananchi wangu kwa ajili ya kupanga mashughuli za maendeleo. Unakaa hapa unachukua siku mbili, unatumia gharama, lakini kimsingi kabisa sioni tatizo lolote ambalo ni la kimsingi la kumweka hapa siku zote.